Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the First Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, ukicheki glass yangu hapa nimevalishwa na Duma OG. Sasa hivi tumefungua duka mpya kabisa ambalo liko Mwananyamala A. Ukifika tu pale utakutana na bango ambalo linang'aa limeandikwa Duma OG. Ingia mule ndani, tuna t-shirt za 10,000, lakini pia kuna jeans za 18,000, kuna glass za kijanja kama hizi hapa kwa 15,000. Unapendeza, unawaka, una look good town. Bana, niko na Q Boy leo kupitia D Exclusive ya Duma TV, tutapiga story nyingi nyingi na nini hapa katikati tumeona mara Zari mara nini, lakini sio issue zilizotuleta. Kilichotuleta ni muziki wake, lakini chombezo zipo. Q vipi?
Niseme asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Ina maana gani hiyo mzee wangu?
Ina maana kubwa sana kwa kijana anayepambana. Zamani tulikuwa tunafikiria kupata mshahara mpaka mwisho wa mwezi, lakini nowadays inaonekana juhudi zako na jitihada za kuamka asubuhi mpaka jioni ndo mshahara wako. Kwa hiyo asubuhi inakuwa ni tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Bana, tumeachia ngoma hivi karibuni.
Ndiyo.
Inaitwaje?
Inaenda kwa jina la Foleni.
Poleni. Bana, mapokezi yake imekuwaje? Kwa sababu tumemzoea kumwona Q wa Mugachelele, alifanya vizuri sana yule Q Boy. This time around watu wanasema yule Q Boy hayupo, yule Q Boy kapotelea wapi?
Hapana. Na kama unavyojua mziki bana sio kushindana. Mziki ni kujituma na jitihada pia watu wanaziona. Na ukizingatia mimi mziki wangu naufanya mimi pia ndo nipo nyuma ya kuupush. Kwa hiyo kuna kipindi lazima nitachelewa, lakini nitafika. Nikisema nitachelewa na maanisha nakuwa pia nimesafiri, nimeenda South kupata hivyo viriski vidogo vidogo ili niweze kuinvest kwenye mziki wangu uweze kwenda. Lakini mtu akisema kwamba sio yule atakuwa amekosea, kwa sababu wa sasa amejifunza experience, amejua vitu vingi na anaweza fanya vitu vingi kwa ufanisi, sio kwa kukurupuka. Ndio.
Bana, moja kati ya kitu ambacho nilisikiaga sikiaga kilimtoa Q Boy Wasafi ni pamoja na wewe kuanza kufanya muziki. Tunajua back in the days ulikuwa stylish wa Diamond Platnumz, ulifanya vizuri sana Q Boy. Ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao Tanzania ilikuwa na kuangalia, sio Tanzania, East Africa kwa ujumla, watu walikuwa wanamwangalia Q Boy na nini na nini. Leo Mondi kavaa nini? Basi Q Boy alikuwa anasimamia muonekano wake. Basi nasikia wakati unaanza muziki Q Boy, Sallam SK, mmoja kati ya manager wa Diamond Platnumz, alikwambia hujui kuimba, na ilikuwa ni one among of the reason ambayo ilisababisha utoke pale. Kwanza hiyo rumors imekaa vipi?
Hiyo romance imekaa uongo na sio kweli kabisa, na ni basi tu uongo unaendaga haraka kuliko ukweli. Lakini kitu ambacho natakiwa ni kuambie wewe na yule ambaye ananitazama ni kwamba 2012 nilifanya ngoma mimi na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni Cape Town. Sijawa stylish, sijaja huku Bongo kuwa sijui ni stylish, sijui kuwa nani. Kwa hiyo
Kipindi hicho ulikuwa unaishi South Africa.
yes sir. Nilikuwa nafanya mziki kabla ya kufanya stylish. Ni ukweli wa ndani ni kwamba unapokuwa unajua vitu vingi, kuna moment inafikia uwakilishe kile kitu ambacho ulichokuwa nacho. Kwa sababu mi nilisomea designer, nilisomea muziki,
Vyote hivyo tulisoma.
ndio. Katika hizo harakati baadhi ya watu wengi wamenitambua kwa sababu nilivyofika pale mi nilisimama upande wa kusimamia mavazi, lakini nyuma mi ninafanya mziki, na kwa ushahidi upo wazi ni kwamba nilitoa Mugacherere.
Kongo makubwa sana na Rayvanny.
Ndio. Kwa hiyo nilivyotoa Mugacherere ni wazi ilitoka WCB na walivyoiwakilisha waliiwakilisha kama mwanamuziki. Na ukiachana na hapo nyuma mimi nina collab na Diamond mwaka 2012 tumefanyia South Africa.
Haijatoka.
Ilivuja tu kwa sababu aloitengeneza aliona kwamba sasa mimi nitafanya kazi tu ikae ndani. Ye mwenyewe akaamua kuipeleka, ipo Facebook. Lakini pointi ambayo mtu ananitazama anatakiwa ajue kwamba mimi sikuanza kuwa designer. Designer nimekuja kujikuta kwa sababu ni kitengo ambacho nilikifanya kwa ubunifu ambao unaujua, yani sikuwa nabahatisha.
Na ukizingatia kama mpo kwenye empire mnataka kutengeneza jambo, lazima kile ulichokuwa nacho hawezi kuja mtu mwingine kufanya hicho kitu na wewe una ubunifu wa kukifanya. Lakini nyuma ya watu wanavyonijua au watu waliokuwa wananiangalia nyuma, mimi nilikuwa nafanya mziki na paka leo nina rekodi za 2010 huko nilikuwa nafanya ngoma zangu zipo YouTube, na ukiniona utamuona Q-Boy alikuwa anaimba. So upande wa kusema mimi sijui kuimba na kutokujua kuimba, nafikiri wanampa tu lawama Salama, hajawahi sema kitu kama hicho. Ni katika harakati na utaratibu wa uongozi, kwa sababu unapokuwa uongozi sio kitu anakifanya Q-Boy peke yake, ni kitu ambacho uongozi unakaa chini na kuweza kukifikiria. Sasa msanii kama Diamond yeye mwenyewe tu ndo msanii anaheshimu uongozi, mimi pia lazima niwe ndani ya uongozi. Kwa hiyo wao kwa mtazamo wao waliona mimi nikikaa sehemu ya mavazi
Utafiti zaidi.
nitafiti zaidi kwa mtazamo wao. Lakini unavyojua kwamba unapokuwa unakaa upande wa mavazi ni unawakilisha muonekano, si ndio? Mimi kama mimi mtazamo wangu ukaona kwamba naweza kucheza miguu miwili, nikawa kwenye mavazi na nikawa kwenye muziki pia. Umeona? Kwa hiyo lazima sheria na uongozi au nani mikakati ya yes, ambayo wenyewe wamepanga, mi siwezi kuipangua kwa sababu tayari kuna uongozi nyuma na mi siwezi kubadili nyeupe kuwa njano kwao. Kwa hiyo tulitofautiana tu kwenye kuelewana na kujiona mi nipo sahihi, wao hawapo sahihi, na wao wakaniona mi sipo sahihi, na mi nikabaki kuona kama wapo sahihi. Lakini mwisho wa siku nimejifunza kitu kwamba ni Bongo pekee ndio nchi ambayo haiwezi kukupokea ukiwa unafanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Bana Q-Boy, bado tuko hapo hapo. Iliendelea Q-Boy, nasikia walikuambia utoe ile logo ya ile Wasafi kwenye nyimbo kabisa, wakati inaanza kuna logo yao pale Wasafi inaanza. Nasikia Q-Boy ile pale uliambiwa uitoe.
Sijawahi kupata taarifa hiyo.
Kipindi bado uko WCB, kukawa na ile migongano, rumors za hapa na pale, bana Q-Boy nyimbo yake ile ameitumia vibaya, yani ametumia logo ya WCB vibaya na nini, inabidi atoe na nini. Uliambiwaga hivyo mzee wangu?
Basi mimi labda nikuweke sawa wewe ambao unaniuliza, nafikiri unavyoniuliza wewe kuna kitu unakuwa wewe haupo sahihi na unachoniuliza au unataka ujue au anayenitazama pia.
Anayekutazama
Ndio. WCB pale tulikuwa na studio, ulikuwa unalipia 500,000 na unafanya ngoma, si ndio? Na kila msanii wa nje, yani ilikuwa ni studio ipo wazi, unalipia 500,000 unafanya ngoma, si ndio?
hata kwa msanii wa ndani
Ile ngoma ikitoka lazima inakuwa na Wasafi.
kabisa,
Umenisikia? Sasa mtu anawezaje kumkataza mtu kama Q-Boy, kama muasisi wa chama wa WCB anapofanya ngoma kuweza kukataa ile logo? Maana ile logo ipo kwa sababu ipo wazi tu kwa wale wanaofanya production mule ndani.
mule ndani.
Sasa sidhani kama hayo maneno upande unaozungumzia hayana ukweli, sijui 95 nafikiri.
Bana, hizo ni baadhi ya rumors mimi niliwahi kuzisikia bwana, kwamba Q-Boy Msafi aliwahi kuambiwa atoe ile Wasafi kwenye ngoma yake ya Mugachele ambayo alimshirikisha Rayvanny na nini, lakini mambo hayo yashapita bana. Q-Boy, tuko Bongo Nyoso, Bongo kudadadeki na Bongo hatuami, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Competition ya Diamond Platnumz na Harmonize, mmoja kati ya kijana ambaye nakumbuka last time tulipiga story ukasema Harmonize anatoka kwenye mikono yako na kipindi anakuja ulimpokea of course wewe na kaka yake Diamond ambaye ni Ricardo Momo. Ikaenda hivyo mpaka leo Harmonize ametangamaa, anafanya vizuri of course. Sasa juzi Q-Boy Harmonize ametoa nyimbo inaitwa Ushamba. Kwanza si umeisikia?
Uzuri wa sanaa yetu, nyimbo kama ukuisikia redioni utaisikia mtaani. Nimeisikia ndio.
Ngoma kali sio kali bro.
Sinaga tabia ya kujaji ngoma ya mtu kwa sababu mi pia nipo kwenye sekta hizo, lakini kitu kizuri, uzuri wa Watanzania ni kitu kizuri wanakipokeaga. Manake ngoma ukishaisikia mtaani inapigwa, amini itakuwa imefika. Kwa hiyo hauwezi kusema ni ngoma mbaya ukasimama we mwenyewe. Alafu watu kama milioni 10, milioni 12 wanasema ni kali. Kwa hiyo mi siwezi kusema kitu ni Ni kibaya wakati nikipita mtaani nakutana nacho. Sasa sielewi wale wanaokuwa wana play ile ngoma wameikubali au wameamua kuiplay tu ili wajifurahishe.
Inakuwa kali. E bana, Harmonize Q Boy amekuwa na mazoea ya kumtaja Diamond Platnumz, brother yake, moja kati ya mtu ambaye amemtoa kwenye mainstream, amemtoa from the scratch mpaka leo tunamuita mjeshi, au sio? Harmonize amekuwa akimtaja taja sana Diamond kwenye ngoma zake. Tumeona mara kadhaa amemtaja akimsifia na kutoa shout out kwamba ni mmoja kati ya mtu aliyenitoa huko shambani kanileta mjini, lakini this time amekuwa kama ana diss track, amekuwa kama anamdiss hivi kwa sababu Mondi wa Mbaga anasema ile kuna lyrics moja inasema kwamba Simba si nini na nini, ile tunaijua bwana na wote tumeielewa. Hivi unahisi Harmonize anamkosea Diamond au sana yake inabidi ifanye hivi mradi mambo yaende?
Mimi nakuaga nasema kitu kimoja. Sanaa bana ina skills nyingi. Umeona? Nikisema skills sijui kama naeleweka, lakini point ni ubunifu una vitu vingi.
Mimi nakuelewa. Na vitu vingi.
Kwa hiyo unapoingia studio tu na kuimba pia kuna creativity. Sasa zile creativity ndo anazotumia Harmonize. Aidha zitakuja za kutukana, aidha zitakuja za kusifia. Umeona? Naamini kuna ngoma ambazo alitoa Harmonize nyuma, watu walianza kusema unaye bana. Unaye bana kila saa ni Diamond. Unaye, si ndio?
Ainistui.
So nafikiri ameupenda ule upepo. Ule upepo ulionekana kwamba ni biashara, akasema kumbe bado mnataka tutengeneze hii biashara. Kwa hiyo yeye kama yeye ana mtazamo wake wa kutengeneza biashara. Kwa nini nikwambie? Kwa nini hajamuimba Aristote mle ndani? Kwa nini hajamuimba Q Boy Msafi?
Kama nakuelewa.
Bila shaka ana target zake ambazo yeye anataka ujumbe wake ufike kupitia njia ya watu wanaowatumia. Sasa we safari ya ST mtu anatumia Lamborghini. Unataka umlazimishe atumia ST wakati kuna Lamborghini, wakati anajua kuna usafiri ambao unamfikisha faster tu.
Mimi nakuelewa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo creativity naamini ni ubunifu wake na anachokifanya yeye anaona yupo sahihi, na strategy za biashara. Ukijiona upo sahihi na unachokifanya na ukaamini kwamba kitaleta biashara, basi kifanye tu hivyo.
Bana, watu wengi Q Boy mimi napenda sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Nilikuwa naona watu wengi wanawish sana wewe kufanya kazi na Harmonize. Back in the days mimi naonaga hivyo, Q Boy kwa nini asichukuliwe na Harmonize? Q Boy kwa nini asichukuliwe na Harmonize? Ushawahi kwanza kuisikia hiyo?
Ya hizo comment zipo, lakini uelewe kwamba mimi kufanya kazi na Harmonize sio kitu kigeni.
Sio kitu cha ajabu.
Yani na sio kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu kinawezekana kwa sababu from the scratch mtu anapokutana na wewe na mnafanya kitu, basi amini hata kule mbele mnaweza kufanya miujiza. Ila nafikiri muda bado, wakati haujawa tayari.
Kati.
Naamini kama Mungu ameipanga hiyo itakuwepo tu.
Q Boy Msafi. Ngoja niseme hivyo tena, nirudie Q Boy Msafi. Bwana jamani, Msafi tangu mimi namjua. Hakuna hata siku moja ambayo nimekuta Q Boy kavaa vitu vamba, au sio? Mara nyingi mimi ninapomuona Q Boy anakuwa ameweka, hata kama yuko nyumbani kwake, yuko ndani kwake, Q Boy Msafi anakuwa ameweka vitu vyake. Sasa hivi Q Boy kumekuwa na kawimbi hivi, mtu akivaa miwani anakuambia hii miwani hii nimenunua milioni 10. Hizo si unazionage?
Ndiyo.
Hivyo tunafeli wapi?
Mimi nafikiri ni proud za kijinga, kwa sababu wanasema watu tunakuangalia au tunakutazama, tunaenda na show off unayotupa. Sasa ukituambia we umenunua miwani ya milioni 10, alafu kesho ukatutembezea daftari kwamba unaumwa huko hospitali, utatuchanganya. Ndio maana mimi nasemaga Insta ndo sehemu pekee unaweza kumuonea wivu mtu ambaye unatakiwa umsaidie. Kwa hiyo we unapotutambia kwamba unavaa expensive, basi elewa na siku ya msaada ambao utaohitaji, vile vitu ulivyokuwa unatutambia ndo vitakusaidia.
Kwa hiyo inawezekana usiupate msaada kutokana na unacho, kwa sababu hivi ni wangapi ambao wanafanyaga vitu vyao tena vina thamani, wanaendesha gari za thamani na hawajawahi kutunyanyasa. Swala la kumwambia au kumpostia mtu unakula msosi na huku ukisema unakula msosi wa gharama, yule anayekuangalia ajala inakuwa imuhusu, lakini yeye ana mind. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza chuki na husda. Ukivaa kitu cha expensive, acha kile kitu kijieleze, sio wewe uwahadisie watu kwamba kitu chako ni cha expensive. Kuna kufa na tunakusahau, na vile vitu watavitumia watu wengine pia.
DX Cross.